Sana. Hapa ndo nyumbani, unakaribishwa sana.
Asante.
Karibu. Ah, welcome. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Ya, asante.
Oh, baby.
Babe. Yes. Mambo fresh.
Wow. Baby. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Ashanti. Ashanti, huyu ni boyfriend wangu anaitwa Olazomi.
Nice to meet you.
Babe. Ndio mambo. Babe. Mwanamke umemtoa wapi? Wewe si nishakukataza kuwa na kirafiki na wanawake.
Oh, baby, huyu hapa ni rafiki yangu mzuri, hana shida yoyote. Sio kama wale wengine.
Ila tambua kitu kimoja. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Unamaanisha nini?
Amenipigia simu.
Ndio ninachokimaanisha.
Oh dear, tumekutupa. Kulete kinywaji gani?
Chochote tu, hamna shida.
Okay.
Mbona unatazama hivi? Kwani hapo ndo unataka kutufanya kama ndo mara kwanza unaniona?
Ndio kilichokuleta.
Of course. Unadhani tunaweza tukaachana kirahisi namna hii?
Nisikilize nikwambie. Kama umeniona mimi nimekaa kimya kwa sababu sitaki kumpa stress mwanamke wangu.
Na kama sio hivyo basi hapo utaniona sana.
Na tahadhari. Tahadhari sana. Maana kitachokutokea wewe sitaki kuja kulaumiwa baadaye.
Na hapa bado utaniona sana.
Ndio kwa sababu umekuja umejibadili mpaka jina. Wewe tangu lini ukaitwa Ashanti?
Ndio utaelewa ninachokitafuta mwenyewe nakijua.
Nikwambie tu kitu kimoja. Naishi vizuri sana na mpenzi wangu. Sawa? Vizuri sana, kwa hiyo please naomba ukiondoka hapa usije kurudi tena kwangu. Na ukiendelea atajua kila kitu.
Na ni vizuri akijua.
Unasema nini?
Ndio. Na kama ukichelewa kumwambia wewe basi mimi nitamwambia.
Welcome, I'm coming. Karibu.
Na basi mimi nataka niwache.
Malizika.
Amna.
Asante. So,
Angalia nini? Wewe umegonga simu.
you
Kaangalia kwanza.
I'm coming. Oh, Ashanti, karibu. Oh, karibu. Mbona saizi usiku? What happened? Oh, karibu. Vipi dia, mbona saizi usiku? Kuna nini?
Kwanza samahani kwa kuja usiku hapa. Nimepata matatizo, nimegombana na mpenzi wangu, so nikasema acha nikuje niombe hifadhi siku mbili tatu, mambo yangu yakiwa sawa nitarudi nyumbani.
Oh, pole, pole sana. Lakini si unajua kama mimi naishi na mpenzi wangu. Kwangu mimi haina shida. Itabidi niende niongee na mpenzi wangu. Okay dear, subiri.
Alikuwa nani anapiga fujo sasa?
Ah, baby, naomba unisikilize kwa makini.
Okay. Kaa kwanza.
Ule rafiki yangu
Yule alokuja siku ile nani sijui.
Ashanti
Nataka nini saizi usiku?
alisema ana matatizo, anataka msaada wetu.
Tatizo saizi usiku? Ni matatizo gani hayo ambayo asingesubiria hata mchana?
Babe, amefukuzwa na mpenzi wake, alafu saizi ni usiku, anahitaji hifadhi ya siku mbili tatu.
Kwa hiyo au mambo mimi sikubaliani nayo kabisa.
Baby, please tumsaidie. Mimi nitakumwambia nini?
Unacheka tu. Ila ukumbuke adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Oh my dear, sorry kwa kukuchelewesha.
Hamna shida.
Mume wangu amekubali, ataikaa hapa hizo siku mbili tatu. Karibu, njoo nikuonyeshe room yako.
Nini sasa?
Hey.
Mm.
Hey.
Kwani unajua kilichonifanya nikuje hapa?
Kwa hiyo ndo sababu ya wewe kuja hapa. Mimi nilihisi tu kwamba unaweza kuchezea drama.
Mm.
Hey, don't touch me, please. Sawa.
Naomba kurudiana na wewe.
Please, hey, no.
Mm.
Babe, chafu gani unanifanyia hapa? Ya Shanti.
Kwani unafikiri mimi nimekuja kwako kutaka urafiki unadhani ni kwa wema? Na kama ukitaka kujua mimi ni nani, muulize boyfriend wako.
Hivi wewe unapataje ujasiri wa kumwambia hivyo?
Mwambie ukweli.
Kwa nini una
Wewe unasubutu kunipiga mimi kwa sababu ya mpuuzi.
Usimwite mke wangu mpuzi. Tena ndani ya nyumba yangu.
Ni mpuuzi ndiye.
Sawa. Kwanza unajua nini? Toka nje. Sitaki kurudi kukuona ndani kwangu. Umenisikia vizuri?
Naondoka lakini wewe jamani.
Toka nje! Ndio. Sijui nianzie wapi kukwambia kwamba najuta ulichokiona. Na sikutaka ujue. Lakini huyu mwanamke tulikuwa na mahusiano kabla yako.
Kwa hiyo wewe na Ashanti mlikuwa mnafahamiana?
Wala jina lake haitwi Ashanti. Anaitwa Pretty. Siwezi kukulaumu sana kwa nini umemleta nyumbani, kwa sababu ulijua kwamba unafanya jambo vizuri. Na kitu ambacho mimi naweza nikakuomba mke wangu, naomba tunisamehe. Please. Unajua nimekukosea.
Sawa baby, mimi nimekuelewa na nimekusamehe.
Asante, unajua kwa nini? Nilikuwa nishaona kama usiku utakuwa mrefu. Na ulivyokaa na macho hiyo na niliona mke wangu. Unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Thank you.
Mimi ndo nimeamini kuwa adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzio.
Sijakwambia hiyo mara kibao tu. Lakini hujafanya makosa. Wewe ulikuwa unaona kwamba unatenda haki. Twende chumbani basi tukapumzike. Unaonaje?
Haya.
Okay.